Mimi niwapongeze na niwashukuru sana na niwashukuru viongozi wa dini. Sasa mimi nina mambo yangu makubwa mawili ambayo nilifikiri ni vyema niyagawe katika sura mbili. Sura ya kwanza kama kiongozi, lakini sura ya pili kama mshiriki wa semina hii na kikao kazi. Kwa hiyo ni haya mambo mawili nilipenda sana niyagawe hivyo. Sasa nikianzia la kwanza, ninataka kusema na viongozi wenzangu. Tanzania yetu, moja ya watu wenye ushawishi mkubwa kwa jamii, kundi la kwanza ni kundi la viongozi wa dini. Kundi la pili ni kundi la wanasiasa. Kundi la tatu ni kundi la wanamuziki na wasanii. Haya ni makundi makubwa matatu ambayo kwa Tanzania yana ushawishi mkubwa sana. Sasa leo kitendo cha kuitwa hapa kundi moja na kuja kujengewa uwezo, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake sahihi ni sisi kama kundi moja lenye ushawishi mkubwa kuweza kulibeba hili jambo na kuliona kama ni la kwetu. Sasa twende tukalifanyie kazi huko. Mwanzo wakati wa majadiliano yanapoendelea, wapo watu walikuwa wanauliza maswali, yale maswali sio walikuwa wanauliza wanataka kufahamu, badala yake wanauliza wanataka na wao wakiulizwa wawe wana namna ya kujibu. Sasa ni waombe viongozi wa dini, tumepata fursa ya kupata maelekezo na semina fupi kuhusiana na ugonjwa wa COVID plus umuhimu wa chanjo. Ninawaomba tukitoka hapa, si lazima tukakae vikao, badala yake kila kanisa, kila msikiti kuna mawaidha, kuna si maombi, kuna nini, tutumie wasaa ule kuhamasisha jamii kwenda kuchanja. Leo hii hakuna Mtanzania ambaye hajui habari ya corona, hayupo. Yaani kila sehemu ukienda, kila mtu anajua corona, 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 corona. Sasa kama awareness ya corona ipo, tunachofeliwa kutokana na takwimu ambazo tumezipata hapa ni awareness ya watu kwenda kuchanja. Na hii inatokana na mambo machache. Moja ni sisi wenyewe kutotoa ushawishi wa watu waende wakachanje. Lakini la pili ni upatikanaji. Sasa kwa upande wa serikali kwa sasa imejitahidi kwa kiwango kikubwa kuhakikisha chanjo zinapatikana kila eneo. Na mimi mwenyewe kila sehemu nayoenda nawaambia, kama mna shughuli ambayo mnafikiri kuifanya, semeni, tutawaleteni gari la chanjo, litakuja hapa litatoa huduma hiyo. Niwaombe, wimbo huu wa chanjo usiondoke midomoni mwetu. Unapohubiri, unapofanya lolote, kumbuka unapomalizia, hamasisha jamii waende wakachanje. Lakini tunaposema kuhamasisha jamii iende ikachanje, tusije tukahamasisha na sisi tuko nyuma. Mfano mzuri ni ule mfano wa wewe mwenyewe kwenda kuchanja. Maana tupo hapa tukianza kuulizana waliochanja wangapi, mikono na yenyewe unaweza kuona inapanda juu inashuka. Nini tafsiri yake? Bado wapo watu wengine ambao hawajachanja. Ni waombe tuone umuhimu sisi wenyewe kuchanja, tuone umuhimu wa kujilinda sisi pamoja na watu wengine. Na umuhimu huo utakuja tu pale endapo sisi wenyewe tutachanja, lakini tutashawishi jamii inayotuzunguka ikachanja. Hilo nafikiri lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, kwenye zoezi la uchanjaji hili, moja ya changamoto kubwa tunayokutana nayo si wapinzani, ni lika ya vijana waliojibambikiza udaktari. Hii naomba tuelewane vizuri. Wanao challenge chanjo wengi ni vijana. Kama tumepata fursa ya kuwasikia wataalamu hapa, miongoni mwa makundi ambayo yanaathirika kwa kiwango kikubwa, hili kundi la wanao challenge hawapo. Ya unakuta mtu ana miaka 25, ana miaka 35, hana yale magonjwa, mnaita magonjwa nini?
Magonjwa sugu. Hana magonjwa sugu, yeye ndo anakuwa yuko mstari wa mbele wa kusema ukienda kupata chanjo utadhurika. Sasa anayekuambia ni wewe ambao uko kwenye lika ambalo ni hatarishi. Ninawaomba viongozi wangu wa dini tuone umuhimu wa sisi kutoa elimu, hususan kwa kundi hili ambalo ndilo kundi linalochafua na kukwamisha jitihada za serikali za watu kwenda kuchanja. Lakini pamoja na hivyo, tuendelee kutoa hamasa kwa hawa watu ambao wako kwenye lika ambayo ina changamoto hasa zaidi. Tukienda katika sura hiyo, inawezekana jamii yetu kwa kiwango kikubwa tukawa tumeisaidia. Lakini tusipoenda kwa misingi hiyo, tunawezekana tukawa unajibizana na mtu ambaye yeye mwenyewe hata asipochanja athari zake zinaweza zikawa kidogo kuliko huyu anaenda kumshawishi asichanje, na athari zake zinawezekana zikawa kubwa. Kwa hiyo niwaombe.